الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد lisani bijahi khairil anam. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, darasa letu la ARBAUNA an-Nawawi tukiwa hadithi ya 27, hadithi yasema: عن النواس بن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. Hadithi yenye mafunzo mengi sana na hadithi yenye faida nyingi sana. Mtume atuambia ya kwamba akipokewa An-Nawas ibn Sam'an ya kwamba albirru husnul khuluq, wema ni tabia nzuri. Wema ni tabia nzuri. Tabia nzuri yoyote ndiyo wema. Ukitaka kumjua mtu mwema, muangalie tabia zake, ndio utajua huyu mtu ni mwema. Tabia ndiyo zitakujulisha huyu mtu ni mwema ama ni muovu. Akiwa ni mtu maneno maneno, kugurisha maneno, kuyatoa huku kuyapeleka huku, ni mtu muovu huyo. Ukimwona mtu ana tabia usengenyaji, ni mtu muovu huyo. Ukimwona mtu ni mtu wa fitna, mtu wa kufitinisha watu, ni muovu. Albirru husnul khuluq, wema siku zote huwa ni tabia mzuri. Wal ithmu ma haka fi sadrik, uovu ni ule ambao kwamba umetia shaka kwenye nafsi yako, wewe mwenyewe umejitilia shaka na lile unalofanya. Wakarihta an yattali alayhi nnas, kisha ukatukia watu kukuona. Manake jambo ovu hutaki watu wakushtukizie walifanya, pamoja na kwamba umuovu, lakini maovu yako hutaki yaonekane, unatafuta namna ya kujistiri na uovu wako. Yale machafu unayoyafanya wataka watu wasikuone. Lakini cha ajabu ni kwamba tabia zajulikanwa, tafikia mahali watu watakutambua kwamba huyu ni mbovu wa tabia. Na ukitaka kujijua mwovu wa tabia, angalia watu wanavyoshirikiana na wewe. Kabla mtu haja kujua alikuwa rafiki yako mzuri sana, lakini baada ya muda mtu akaanza kukuepuka. Jiulize, kwa nini naepukwa? Ndio utajua kama tabia zangu ni nzuri au ni tabia zangu ni mbaya. Ukiona ilikuwa kwanza watu hawakutambui, kisha baadaye ukaona baada ya muda unaona watu kukurubia kwamba wewe tabia zako ni mzuri, walikuwa hawaja kujua wewe ni nani. Lakini mara nyingine ilikuwa watu wakikupenda, wakiona wewe karibu, wakikufanya rafiki, wakikufanya wewe ni mshauri, kisha baada ya muda ukaona watu waanza kukuepuka, mmoja badala ya mwingine, kila mmoja ameshirikiana wewe, baada ya muda akakukimbia. Jiulize, nina nini mimi mpaka watu wanikimbia? Wal ithmu ma haka fi sadrik, uovu ni ule ambao kwamba umetilia shaka wewe mwenyewe kwa nafsi yako, ni jambo ambalo huwezi lifanya mbele za watu, watukia haswa watu kukutambua kwamba wafanya hilo jambo. Kwa na maneno ya chini kwa chini, lakini mbele za watu wajifanya wateka, wewe rafiki yetu. Watu wangapi ambao wakikuona ukutia na makamama wakukumbatia haswa, lakini kiukweli akawa ni adui mkubwa sana kwako, atamani lini ataletewa habari za kifo chako asikie raha. Basi albirru husnul khuluq, wema ndugu zangu ni tabia mzuri. Mtu mwema huwa tabia zake ni mzuri, na mtu muovu tabia zake ni mbaya. Hata akavaa kanzu nzuri kiasi gani, au akavaa jalbabu kubwa na ninja na gloves, kama ni muovu ni muovu tu. Hata avae kofia kubwa na kanzu kubwa na kilemba kikubwa, Kama ni muovu ni muovu. Albirru husnul khuluq. Hadithi hii tuambiwa rawahu Muslim, ameipokea al-Imamu Muslim. Wa an Wabisa ibn Ma'bad radhiyallahu anhu, hadithi bado yaendelea katika riwaya nyingine, qala, asema ataitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, limjilia mtumi, alipomjilia akasema jiita, mtume akasema, faqala, mtume akasema jiita tasalu anil birri, umekuja wauliza kuhusu wema. Qultu, nikasema naam, ndiyo nimekuja naulizia kuhusu wema. Qala, mtume akasema istafti qalbak, uulize fatwa moyo wako. Yani wewe mwenyewe moyo wako uangalie jambo unapotaka kulifanya, hili jambo wataka watu wakushuhudia walifanya. Ukiona kwamba hili jambo nalifanya sitaki watu wanitambue, basi si la khairi hilo jambo. Yako mambo ambayo ya khairi mtu hataki watu wayatambue. Nataka kuoa, nataka kununua gari, nataka kujenga. Si dharura kwamba ati nianze kutangaza, au ni dharura kwamba lazima watu wajue nataka kufanya kitu fulani katika maisha yangu cha maendeleo. Taweka ni siri, sababu kullu dhi ni'matin mahsud, kila mwenye neema huwa yopata hasad. Lakini yapo mambo ukitaka kuyafanya wewe hutaki hata watu wakutambue, na leo utaitwa kwenye kikao ulizo ulisema haya, utakataa, kwa sababu unajua ni uovu. Lau utaambiwa ehe, haya maneno uliyasema wewe, utasema hapana, sikuyasema. Na mara nyingine watu kama hao ni haraka kulia. Ndio mmoja asema darabani fabaka, alinipiga alafu akalia yeye. Yani yeye ndo mshari atakugota, kisha yeye ndo ataanza kulia. Wasabaqani fashtaka, kisha akaenda mbio akaenda kashtaki yeye. Yeye ndo mshari na yeye ndio wa kwanza kwenda kupeleka kesi. Ashakugota, baina ya kuwa wajifikiria yuanza kulia yeye na machozi mengi mengi, njia tatu tatu za machozi, kisha baada ya kulia yuenda mbio mahakamani kupeleka kesi. Basi istafti qalbak, uulize moyo wako. Moyo wako utakwambia kwamba hili jambo nzuri au ni baya. Si shetani akutezee. Mara nyingine shetani za kutezea akakwambia nzuri hili jambo fanya, lakini jiulize, je, hili ninalolifanya nikija nikiulizwa nimelifanya? Au hili ninalosema nikiulizwa kwamba je, nimelisema, nitaweza kuthubutisha mbele za watu kwamba niliwahi kusema? Au naweza kuthubutisha mbele za watu kwamba nilifanya? Ukiona kwamba huwezi kuthubutisha ulioyafanya mbele za watu, jua kwamba unachokifanya si jambo zuri. Ukiona kwamba unaoyasema mbele za watu huwezi yasema, basi jua kwamba unaoyasema si mazuri. Geuka na ubadilike. Sahaba aambiwa istafti qalbak, uulize moyo wako, uulize fatwa moyo wako, utakwambia. Albirru, Mtume akamwambia wema siku zote, matma'annat ilayhi nafsu, ni ile ambayo kwamba nafsi imetulizana, yani walifanya jambo lako ukiwa una uhuru, wala husikii jekejeke la roho, kwa nini nafanya? Yani wajikuta kwamba niko vizuri, nimelifanya na sioni haya kuambiwa kwamba nimefanya. Hata nikaja nikaambiwa, ah, bwana jana wewe nasikia ulitoka usiku. Eh, nilitoka. Kwani kuna shida gani? Lakini ukija ukaambiwa tulikuona jana wewe ulikuwa ukuvaa nguo usiku wewe. Ah, si mimi, kumbe ni wewe ulikuwa ufanya uchawi. Ndio maana ukatoka huna nguo. Sasa mara nyingine wema ni ule ambao kwamba itma'annat ilayhi nafsu, ile nafsi yenyewe itatulizana kwa lile jambo ulilofanya. Utajikuta nafsi yako intulia baada ya kutekeleza ulilofanya. Lakini unapofanya jambo kisha nafsi yako ikaanza kubabaika, mara utafuta ushahidi feki, mara utafuta maneno huku, mara kule, jua kwamba ulichokifanya si jambo sahihi. Lakini kwa kuwa shetani ankutezea na nafsi yako imekumiliki wewe, ndio pale utajiambia kwani kuna nini, utaendelea kufanya. Basi albirru matma'annat ilayhi nafsu, wema ni lile jambo ambalo kwamba nafsi yako yenyewe imetulizana katika kulifanya jambo hilo. Watma'anna ilayhi alqalbu, na moyo wako pia ukatulizana kulifanya lile jambo, hukuona uzito kulifanya. Mara nyingine mtu aweza kuwa na jambo hawezi lifanya yeye mwenyewe kwa sababu moyo wake hauwezi kulifanya lile jambo. Tuambiwa kuna bwana mmoja alitaka kumwata mkewe, lakini kila kitaka kumwata hawezi.
Basi akaenda akamwambia bwana, bwana nitakumwata mke wangu lakini siwezi, waweza kunisaidia? Akamwambia, nipe hao maneno ya talaka nikuandikie kwenye karatasi. Akasema mimi nimemwata mke wangu, na yeye naye akaandikiwa pale maneno haya, talaka hii kampelekee mkeo. Yule bwana akatoa talaka yake vizuri. Baada ya kufa kwa mkeo, mwambie talaka hii, amwambia yule rafiki yangu aniandikia maneno, shika. Basi wema siku zote ni ule ambao kwamba ule moyo wako wenyewe utatulia, hautokuwa na wasiwasi kwamba umefanya jambo fulani. Wal ithmu ma haka fi nafsi, na uovu ni ule ambao kwamba umetia shaka kwenye nafsi yako. Wewe mwenyewe wajitilia wasiwasi, nafanya jambo zuri mimi, nililofanya hili sahihi? Wala hutaki watu wakutaje. Siku kitajwa kwenye kikao utasema hapana, sikuweko mimi, kumbe ulikuweko, lakini kwa kuwa unajua ni uovu huwezi kukubali. Wataraddada fihi sadr, na kifua kikawa kina pita pita huku na huku, taraddud, kuzingazinga, huelewi. Yani wewe mwenyewe wajitilia shaka, nimefanya sawa ama sikufanya sawa? Ndio uovu huo. Wa in aftaka an-nasu aftauka, hata watu wakwambia umefanya sawa, lakini jiangalie wewe mwenyewe utajiona kwamba je, nimefanya sawa? Na mara nyingine kuna watu aweza akafanya makosa na watu wakamwambia kwamba makosa, lakini maumbile yake hajikubali kwamba amfanya makosa katika maisha yake. Wako watu wameumbwa sampuli hii, hawezi kukiri kosa lake, yani akakubali kwamba mimi ninakosa, hawezi. Na ukiwa una tabia ya kwamba makosa yako huwezi kiri, kuishi na watu pia ni vigumu, mpaka ifikie mahali wewe waweza kukiri makosa yako, yale madhambi uliyoyafanya useme mimi bana ninafanya makosa haya, sameheni, yaishi yetu, anze vizuri tuishi. Lakini ikiwa nafsi yako kila siku yakwambia ninachokifanya mimi ni sahihi, basi kuishi na watu pia ni vigumu. Ikiwa ni mke, mume atakukimbia, talaka asikupe ukate peke yako, au ikiwa ni mume, mke pia atakukimbia, atafute mahali akakae peke yake huko, kuliko akae na mtu ambaye kwamba wakati akikosea hatambui kosa lake akasema yaishe. Yeye kila siku I'm always right, mimi niko sawa bwana, siwezi kosea. Ikiwa ni rafiki yako atakukimbia pia. Kiangalia rafiki gani huyu ambaye kwamba akinikosea hawezi kubali kwamba amenikosea, akanambia tusameheane yaishe. Ikiwa ni ndoa, ima utakuwa ni mwanamke muallaka. Mwanamke muallaka ni yule ambaye kwamba kwenye ndoa hayuko na kwa watu hajaatwa, yuko hapo katikati. Mume hamuoni nyumbani na talaka hajapewa, sasa yuko hapo katikati hapo. Nini tabia yako ndio iliyofanya kufikisha hapo? Lakini lau utatengeza tabia na ukajiona kwamba nimekosea, nafaa nirudi chini niombe msamaha, mambo yako yatakwenda vizuri. Pia urafiki, marafiki waweza kukimbia mpaka wakati wa kusoma darasa au shule, wakakukimbia watu kwa sababu tabia zako mbovu, umshari na matusi, maneno mengi, hujui kupima maneno, wewe wazungumza tu kila unalotaka kuzungumza wazungumza tu. Basi wal ithmu ma haka fi nafs, uovu ni ule ambao kwamba umetia shaka kwenye nafsi yako, wataraddada fihi sadr, na kifua nacho pia kikawa hakina utulivu. Wa in aftaka an-nasu aftauka. Hii ndio hadithi ya 27. Hadithun hasan, tuambiwa kwamba ni hadith hasan. Hadithi hii mpokewa katika Musnad Imam wawili Ahmad ibn Hanbal wa Darimi biisnadin hasan, kwa isnadi nzuri. Alhadithu thamin wal ishrun, hadithi ya 28 kwa ufupi ili kuchunga muda. An Abi Najih al-Irbadi ibn Sariya radiyallahu anhu qala, kumpokea Abi Najih asema wa'adana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alitutolea mawaidha Mtume alayhi salatu wassalam, mauidhatan, mawaidha ambayo kwamba wajilat minha alqulub, nyoyo ziliingia babaiko, nyoyo zililainika. Wadharafat minha aluyun, na mato yalimwaikwa na matozi kwa mawaidha aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqulna, tukasema sisi masahaba wasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kaannaha mau'idhatun muwaddi'in, kana kwamba haya mawaidha ni mawaidha ya mwenye kuaga, yani kana kwamba uko mwisho mwisho wa siku zako za maisha ya Rasulullah, Manake mawaidha unayotupa ni kana kwamba watu waga. Fa ausina, basi tupe usia. Qala, Mtume akasema, haya maneno tutakuja kuyaeleza kesho kwa makini, lakini kwa ufupi, ndugu zangu, mzazi afaa awe ni mwenye kuwapa usia watoto wake, mwalimu afaa awe ni mwenye kuwapa usia wanafunzi wake. Yoyote anayeishi na jamii na akawa ni kiongozi afaa kutoa usia kwa wale anaowaongoza, kwa sababu haujui siku yako ya mwisho iko lini na ni wakati gani. Basi yale tu wakati unapozungumza utoe maneno ya maana, atakayeyapata baada ya kuondoka kwako yale maneno yamfaidishe. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub almaut, mulikuweko mashahidi nyinyi wakati Yaqub alipohudhuriwa na mauti? Wakati Nabii Yaqub mauti yamhudhuria, aliwahusia watoto wake akawaambia, madha taabuduna min ba'di, baada yangu mimi mutaabudu nini? Huu ndio ulikuwa usia wa Sayyidina Yaqub kwa watoto wake. Sasa mzazi naye pia awe ni mwenye kuwahusia watoto wake, na asiwahusie maneno ya chuki, asiwahusie maneno ya vita, asiwahusie maneno ya utesi, ausie maneno ambayo kwamba yatakuwa ni maneno yenye faida katika jamii, maneno ambayo kwamba yatawaongoza katika maisha yao ya mbeleni, maneno ambayo kwamba yatawafaidisha wao katika maisha yao wanayoingia ama wanayokwendea. Almuhim, utaona Mtume alayhi salatu wassalam alipokuja kutoa mauidha, masahaba wakaingiwa na babaiko, roho zao zikalainika, nyoyo zao zikalainika. Mbali na hivyo, macho yao yakawa yamwaikwa na machozi. Hapo hapo masahaba wakaona la maana hapa la sisi kupata kwa Mtume ni usia. Ausina ya Rasulullah, tupe usia ya Rasulullah. Usia wenyewe ndugu zangu tutakuja kuusoma kesho. Ni kipi Mtume aliwahusia masahaba siku masahaba walipomwambia kaannaha mau'idhatun muwaddi'in, kana kwamba ni mawaidha ya mwenye kuaga. Fa ausina, tupe usia. Mtume aliwahusia kitu gani masahaba ridwanillahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bayna wahdina subul salam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum.